Odinga ibombite kwithirwa bakiuga ati bakathingatira misonda 10 iria yombire kwithirwa igisainanirwa gatigati ka Raila Odinga na Rais William Ruto nikenda bomba kwithirwa bakigita thirikari ya broad based government. Kagitene kau ibaugite ati bo kiria bakwenda igutigira kiri ithurano biejite bakomba kwithirwa bakigita thirikari iria igatongeria nthiguru ya Kenya, bakiuga utikirigiria ni kagita bombite kwithirwa nya bakitharikira memba ba kiama giki baria bagwita na mbere bakiuga kiama giki gikomba kwithirwa gikigaukana.
Niseme ya kwamba chama cha chungwa kiko imara. Tuko hapa na wabunge wetu wote, tuko hapa na governors, tuko hapa kwa Dr. Oburu Oginga na senators na watu wote. Kuna tu wabunge watano na governor mmoja wa ODM ambao wamekataa mwelekeo wa chama. Sasa wabunge watano juu ya 100 na gavana mmoja juu ya 15, jamani, watatuzuia kutembea barabara ya kupeleka watu wetu katika uongozi wa nchi mwaka ujao kweli? Hawawezi. Kwa ile mambo ya 10 point agenda, sisi tumesema ya kwamba lazima yale mambo yatekelezwe, kwa sababu tulikuwa katika hiyo mwendo, na ikifika wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia yale mambo ya 10 point agenda, mambo ya compensation kwa watu wetu ambao walikufa kwa hii mambo ya maandamano. Kina Junet wako pale bunge wameamua wakaweka pesa pale 2 billion ianze kufanya compensation kwa families ambazo ziliumia, ikianzia hapa Migori na kila mahali. Mambo ya kazi kwa vijana inaendelea. Mambo ya pesa kwa mfuko ya kina mama lazima iendelee. Mambo ya ugatuzi, kuongeza pesa ya kuja mashinani, lazima tusukume mbele. Na hiyo 10 point agenda, mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 3 tulisaini ile MOU. Lakini ule mtu ambaye anakuja kusema ati broad based government inaisha 7th of March this year, hiyo si ukweli.
Sisi kama watu wa Migori tumepigwa risasi, tumeumia ya kutosha. Safari hii tunataka tukae kwa meza ambaye serikali inagawiliwa, tupate serikali. Na nimesema kama kiongozi ya ODM moja yao ya kwamba 2027 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi. Tunataka vitu viwekwe kwa meza, tunataka tupate MCAs wengi, wabunge wengi, senators wengi, governors wengi na deputy president pia inakuja ODM. Wapende wasipende. Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Nione kwa mkono.
As a party of ODM, we are ready to go into negotiations with other formations in the country, the like-minded. I know there are few of them. But we are starting negotiations with our current partners in the broad-based government, which is ODA. And my party has given me authority to start negotiations. And I have only announced to my people that I intend to start those negotiations. But just the intention to start, just the intention to start is making some people very uneasy. Some people wameanza kuharahara. How about when it comes, the real one, the negotiations? The negotiations will come and they will go. And we are going to have our NDC. These people have been saying that Oburu is illegitimate because he was not confirmed by NDC. We have called NDC on 27th of this month, and we are inviting them to come. And if they have anything that they want to say, let them tell the people of Kenya through our NDC there.
Na Migori tunataka nini? Power, Migori power. Hatuwezi.
Enyewe hawawezi bila power.